Kuna huku, kuna huku, kuna huku, kuna huku. Dada yetu si ana kibendi? Mara pap, jana kukawa kunafanyika party kubwa inaitwa baby shower kwa Waingereza huko. Party ambalo mama mjamzito anakuwa anatunzwa mizawadi na jamaa zake wa karibu. Hatimaye jinsia ya mtoto imejulikana, tarehe rasmi ya mtoto kuzaliwa imejulikana, jina la mtoto limejulikana. Unaambiwa mtoto kabla hajazaliwa wadhamini wanapigana vikumbo korido. Shilawadu, shilawadu, shilawadu siwataki kwa umbea.
Hello?
Halo Aika.
Yes.
Mambo ndugu yangu.
Sorry?
Mambo Aika.
Sorry?
Aika.
Yes.
Ndugu yako hapa Soudy Brown.
Hey, vipi?
Ah, uje kwa ushaanza kunitia pressure kuongea Kiingereza.
Una
Sorry? Nini? Nikasema nimuite robot hapa.
Kiingereza. Mzima.
Mzima ilienda vizuri?
Unakatakata, unajua network yako.
Nakatika.
Hello?
Halo, nakatika.
Yeah, nakusikia poa.
Hapo unanisikia vizuri. Sikia.
Yeah.
Mtoto wenu wa kiume we na NAHREEL atakuwa anaitwa nani?
Gold.
Gold.
Yeah.
Jamani, kwa nini unamuita Gold?
Najua mtoto wetu wa kwanza dhahabu ya kwetu.
Na nani ametoa jina?
Nilikuja nalo lakini yani hapo hapo tukadiscuss na NAHREEL tukalipenda wote.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nikajua labda babu yake ndo katoa.
Hapana.
Gold mkono.
Gold mkono.
Kwanza ulijisikiaje baada ya kujua utakuja kujifungua mtoto wa kiume?
Nilifurahi sana kwa kweli, maana mtoto mtoto tu, hata angekuwa wa kike.
Na ungekuwa unajifungua mtoto wa kike ndo angekoma kwa kupodolewa sasa.
Sijui, labda angekuwa mwenyewe hapendi, maana kuna wasichana wengine hawapendi kupodolewa, si unajua?
Ya kweli kweli. Na baby shower waga usugu wanaume?
Sio sana. Huwa inahusu wasichana sana sana, wasichana wa rafiki ambao wanapeleka zawadi nini, wanaongea mambo mengi kabla mtoto hajakaribisha.
Zawadi zimekuja za nguvu au ndo mikono mitupu hailambwi?
Wewe. Za nguvu kabisa, zawadi tena za kwenda kwa gold.
Nani katisha zaidi kuleta zawadi?
Itakuwa vizuri kuongea kitu kama hicho. Kwa kweli kila mtu alikuja na zawadi na zawadi, vitu vingi ambavyo nilikuwa hata sijajua kuhusu huko napoelekea. Kuna yani watu, kila mtu alikuja na kitu ambacho kina umuhimu, vitu vya mtoto kuchezea, pia vitu vya mama mzazi, vitu vya nguo, viatu, nini kama hivyo vilikuwa vingi.
Hivi siku hizi watu wanaletaga nepi au wanaleta diapers?
Diapers. Kuna mmoja kutoka huko alileta diapers nyingi huko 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 Clouds huko.
Senyorita au mami?
Awe nawe. Amna, kati ya mmoja wao alileta box zima hapa.
Du, nilijua tu. Ehe, zawadi ambayo imeletwa ya kitofauti, simaanishi kithamani au uzuri, yani ya kitofauti tu. Ni zawadi gani hiyo mzee mama?
Kuna zawadi dada yangu mmoja aliniletea. Ilinishangaza sana na nilikuwa sijajua kama kuna kitu kama hicho. So hiyo ilikuwa ni zawadi ambayo kwangu niliona kwamba napoelekea naelekea kwenye maisha kidogo tofauti. Unajua kama mama mzazi kuna vitu ambavyo naenda kufanya nilikuwa hata sijavijua. So huyo alitisha sana.
Ehe, alileta zawadi gani? Ah, unaukatisha utamu.
Kwa hiyo ujue tu ni zawadi ya mama.
Bible
Bible ziko nyingi nyumbani. Alafu familia yangu upande wa hiyo familia naongelea Waislamu jamani.
ilikuwa nini? Ngoja niotee. Kile kidude cha kunyonya mtoto.
Yes. Unakaribia kufika huko. Cha kupampu maziwa.
Ah, cha kupampu maziwa. Huyo hataki unyonyeshe huyo.
Alisema najua utakuwa busy sana. Kwa hiyo hiki kitakusaidia unavyosafiri, unavyokuwa na mtoto, unavyokuwa unatoka toka. Najua watu kazi zinaendelea na mtoto lazima pia aendelee kupata maziwa ya mama. Kwa hiyo kikanifundisha kitu kwa kweli.
Unajifungua tarehe 3 tarehe 4 mwezi wa 12.
Kati ya hizo tarehe.
Mule mule nimegonga uongo.
Hizo hizo tarehe kwa kweli ndo nilizokuwa nimepewa. Inshallah.
Sasa hilo tukio amtuuzii jamani.
Tukio gani?
Hilo la kujifungua nini kuliuza, sisi tunataka kulinunua Shilawadu, tuonyeshe exclusive.
Kuliuza wapi tena? Wewe, Mungu akusamehe. Acha ya mambo yaishie kule kule kwa daktari. Na wewe ni wa pili kuniuliza kitu kama hicho.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini ishie huko huko jamani, wakati ni story kubwa?
Sudi, hapana bwana, mwacheni Gold aje vizuri.
Nahreel ataweza kuingia leba wakati unajifungua?
Amesema lazima aingie.
Wacha. Ataingia leba?
Sijui sasa anaongea tu, ajui kazi yake kule.
Kule sopa mchezo mchezo, mimi nakuombea yani ujifungue bila kupigwa nani operation.
Yeah, kwa kweli hata mimi naombea hilo. Ni kitu ambacho kila mtu nadhani anakuwa anaombea. Operation inakuwa ni backup tu in case kukiwa na tatizo lolote.
Ila vipimo vyote sasa hivi vinaenda vizuri kuhusiana na afya yako mama mjamzito.
Kila kitu imeenda vizuri, mtoto ana kilo za kutosha, ameshageuka. Vitu vyote naenda, nimeenda kwenye nani, kwenye nimekuwa nikifanya clinic na kufanya nini ultrasound, kila kitu kiko poa.
Mama Goldie.
Hatushindi. You heard?
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher